Kuoa ama kuolewa kibiblia sio lazima, ni hiari. Ndio maana mwenye ndoa zake aliyezianzisha mwenyewe alipokuja hakufanya nini? Hakuoa Yesu mwenyewe. Kwa mantiki hiyo, kama inaanza kukliki kwenye kichwa chako, kumbe duniani kwenye maisha tunayoishi, ndoa sio kila kitu kwenye maisha yetu. Ingawa jamii na vyanzo vya taarifa vingine tulivyo navyo, jamii tunazoishi na wakati mwingine hata kanisa. Yaani utakuta kanisani mchungaji anakuambia, we Abdara, una miaka mingapi? 27. Unasubiri nini? Ndevu zimeanza kuwa nyeupe na hauoi, na unakuta unamwataki mtu, lakini kuoa sio lazima, hata kuolewa. Ukisema hivi, mi nataka niishi kama Yesu, sitaoa, na kuna nili pia usinanili. Nakubaliana kabisa na nyinyi wote mliokuweko hapa. Sababu kubwa ya ndoa na kinachotofautisha na mahusiano mengine ni kunanili. Kunanili peke yake ndio kunanitofautisha mimi na mke wangu na mahusiano ya watu wengine duniani. Maana changamoto tulionayo leo kwa taarifa ambazo sio sahihi, kuna wadada leo duniani wanajiita single mother au wengine hata bado hawana watoto. Utakuta anasema mimi nasoma nipate kazi ni focus na maisha yangu. Hawa wanaume wanapotezea, na wengi wanaosemaga hivyo ni wale ambao wamesha kinywea. Yaani ukimkuta mdada, wanaume hawa hawana maana, mimi na focus na maisha, jua kabisa huyo alishapiga, ameshatandikwa mapigo yake kadhaa. Sasa ukisema hivi, sitaki kuolewa, sitaki kuoa, nataka niishi, maana yake pia usiimbe kwaya, maana kwaya lazima iwe na usajili. Sasa tuna watu leo duniani wanasema hivi, mimi sitaki kuingia kwenye ndoa, lakini kwaya anafanyaje? Yaani wewe ni chizi nafuu ya aliyo kwenye ndoa ambayo sio nzuri. Rudi kwenye Biblia yako, Elia hakuwahi kuwa na mke mpaka anapaa kwenda mbinguni. Sio Elia tu, Elisha pia hakuwahi kuwa na mke. Agano Jipya, Paulo hakuwahi kuwa na mke.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Chukua nafasi yako katika tuwasilishe kwako wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.